Ndindi Nyoro, viongozi wenzetu wa sehemu hii, ukiwa na seneta wetu Murgor, tuko na mheshimiwa wetu mbunge wa sehemu hii ambaye pia ni rafiki yangu na amenikaribisha sehemu hii. Tuko na wabunge wengine, gavana wa zamani, na tuko na rafiki yangu Mark ambaye alikuwa mbunge wa sehemu hii ambaye ni CS wetu. Ngokwa bibo alale chebo Pokot North koisho kwa koisho karam kipole chocho kokai ko kokai. Ah, very good. Angatan kwan chang na yete kila ngo kila chamitang chochuan chief guest ngo kanisa nebo AIC ngo nebo mabara kile ndogo kona ino kuro na MURKOMEN acha chepleng'in yale bocho chepleng'in nusu bocho nusu atamitan yete yuko alale atinye tangere chenyo wo akamwa aleche kwa sere nyo wo mpaka sinyo kwango koroniete amara mwochi kongenya gavana lesere kwa sababu ya kazi mzuri unafanya ile gavana nebo koronete lenyoni anga tagla anga tukwa tugul Mark Lomunokol kikemucha yete yu mara kila mara mingi. Alafu kingepone chambo campaign nebo mwisho kubwa chango Mark ngoyete makialale sanda yu kele ja UDA UDA Mark ah ile jan Mark ah lakini kiib cha asubuhi maita saa 4 cha kuna bunge makingen cha ile mele Mark nito ni chama nebo UDA ako official ni ko Kenya mzima. Aitu alecha kwa kura UDA Mark Logune kungal cha ka te kwa ngo yule kala nyong ko kitu nyinde jioni jioni ngo lote kala lote ki deputy speaker governor so kitu ngote network nani ngoi wakati mlipigia kura tukapatwa na butwa Lote kumbe alishukua. Na sisi, mimi napenda sana Mheshimiwa Mark Lomunokol. He's a gentleman. Unajua kwa siasa hata tulikuwa tumekaa na Ndindi tumejipanga hapo, tukasema hebu tusikie huyu ataongea aje. So Ndindi alikuwa ananiuliza amesema nini? Nikamwambia ameongea vizuri, amesema kuna kiongozi mmoja kwa uongozi kila wakati, na nafasi ya saa hii ni ya Mheshimiwa Titus Lotee. Na mimi hata kama nimekuwa rafiki ya Mark, sina aibu kusema kwamba kwa wakati huu pia mi najua kuna mbunge mmoja ya Kacheliba nani? Titus Lotee. Yeye ndio sasa lazima tumpatie support kama mbunge wenu wa Kacheliba kwa wakati huu. Na vile Mark amesema, huyu Mark Lomunokol sasa alikuwa amepata bahati kazi kubwa sana ya CS. Lakini huo kichosi chito ngo mitaun. Nebo kile kichosi ndakamwa ng'al cho. Chochi watu wengine wete yo. Kwa rali. Kuna kitu nilisema siwezi rudia tena. Ya. Nilitaka kusema sisi wa Pokot hatutakuwa watu wa nyuma huko, lakini hata vile nilisema ikaharibika kidogo, ikaharibika. So mimi nataka kusema kwa wakati huu lazima tufanye. Na huyu Lotee ananisumbua, anakuja ofisi, anakuja kusema tunataka barabara, tunataka hii, tunataka maendeleo. Na that is the kind of leadership we want. Na mnaona Lotee ni mtu wa rika yangu pia, tunafanya kazi na yeye. Mnajua kwamba pia Mheshimiwa Rais alipatia Mark kazi. Na kweli Lotee vile umesema hiyo ni kweli. Hii CS ni kama imechelewa chelewa. Ikichelewa tena ifike mwezi 3 4, tuambie rais ongezea huyu kwanza Mark kitu ya kufanya kabla ya kufikia hiyo. Dananya. Mere wale nyowe? Mark, because he's a gentleman, deserves and he made a big sacrifice kama kiongozi wetu ndio tupate chama cha UDA. Amekuwa kwa official ya chama yetu. Sisi hatuwezi sahau wewe Mark, lazima tuende safari pamoja. Mimi nataka kupongeza gavana wetu, Gavana Nyanza yule Kachapin, tumataka na jichole kidogo. Ng'alala bajile maendeleo mara nyingi ng'alala ngachacha.
So mimi nataka kumwambia pongezi, he is a very quiet man. Sasa wewe gavana usikuwe quiet mpaka chama iende misi. Vile wewe umeongea kwa hapa, hiyo ndio language. Wewe umesema watu wote waingie, na wewe sasa kwa sababu wewe ni mzee umemaliza second term, yani mzee sio kwa miaka, mimi najua bado kijana, lakini mzee kwa uongozi, umekuwa mzee wa area. Panga hii watu yote, chama chetu ya UDA ichukue uongozi yote kutoka MCA mpaka ifikie ile ya juu. Oh, sorry, nimesahau, kumbe mimi ni waziri hata siko kwa chama. Lakini hiyo ndio laini ambayo tunataka kushikana pamoja. Na mimi tumeshikana na gavana Kachapin, alikuja ofisi yangu tukakaa chini, tukakubaliana tutatembea njia moja kama viongozi wa Elgeyo Marakwet, viongozi wa West Pokot, viongozi wa Turkana, viongozi wa Baringo, viongozi wa Samburu, viongozi wote wa Kerio Valley Region. Tumekubaliana kwa kauli moja, tutatembea safari moja kutafuta amani na umoja ya watu wetu. Nyomo kwa people Pokot atamagna mchage muri kelo kya kong akayari chaki kikuro kalia kelo kucha chomito ni mwisho mwaka nenda mwaka rudi. Kate kwa mheshimiwa Moroto Kalota tige ja mama atati ja uongozi nyole nyanya nyole waziri nyole barabara ngo dunia mzima mele ja kana mke kele kwa kila kona ke mete ngale ba bunduki mele ngale ba kari alo kari chak lo kalamu ngo kitabu ngo amani ngo maendeleo ya jendo ya Kenya. Na mimi ingawa kazi yangu ni waziri ya barabara, mimi ni mtoto wa hapa. Lazima wakati unaketi chini kutafuta uhusiano ya Turkana na Pokot na Marakwet na Tugen na Samburu, lazima mimi niketi hapo chini, tuketi sisi na nyinyi, tutafute njia na mbinu ya inayofaa kuhakikisha kwamba watu wetu wameishi pamoja. Nilianza hiyo juzi, nikaita viongozi, tukakubaliana, tukacheza mpira pamoja, timu ya Pokot ikashinda, ya. Gavana wa Turkana akakuja Kapenguria mara ya kwanza na tunasonga pamoja. Juzi nimesaidiwa na gavana na viongozi, wamenipatia wanafunzi 10 ya Pokot, nimepewa 10 ya Turkana, nimepewa 10 ya Marakwet, nimepewa 10 ya Samburu. Sasa mimi nasomesha wote, saa hizi wako form 1 kwa sababu ya ile kazi tulianza ya amani. And they will be our peace ambassadors ambao watakuwa wanahubiri mambo ya amani. Mimi Bishop, kama kuna kitu moja nasherehekea, nilipoambiwa kuhusu function hii, sikukawia, kwa sababu the Catholic Church imekuwa kipaumbele kwa safari ya kuunganisha watu wetu na kutafuta amani kwa North Rift. And because the church is doing what it's doing, haimaanishi ati church ndio wakuje waunganishe mkutano, ati watakuja tu Holy Spirit itaweka mafuta kwa gari ikuje. Ni kazi yetu sisi pia tufanye upande wetu ya kusukuma kazi ya Mwenyezi Mungu. Na nimekuja hapa kwa sababu hiyo, Bishop wangu, kwamba lazima tuwasaidie kanisa wakuwe na nguvu ndio ilete watu pamoja. Hii guest house tunajenga hapa, Bishop, wache ikuwe ni guest house ya amani, ikuwe ni mahali tutakutana na kukutanisha watu wakae pamoja. Lenye this guest house ni guest house ya kalia. Na mimi chakala makalia na tusonge mbele. Mambo ya barabara sisi tutasukuma iende mbele. Mimi kama viongozi hao wote, gavana, senator, women rep, huyu wamekuja wote, wamekuja na mbunge yenu, tumeketi kwa ofisi yangu, wanajua ile tumepanga kwa barabara tutafanya namna gani. Barabara yetu hii ya kutoka Konyao ikuje mpaka Kiwawa lazima itatengenezwa. Nitahakikisha by the time tunaenda hii uchaguzi ujao, barabara inaendelea iishe ama iko njiani kuisha. Barabara ya kutoka Kiwawa mpaka Alale, tunajua kwamba contractor amekuwa, tutafacilitate kwa pesa yenye iko ndio amalize hiyo barabara iendelee. Barabara ya kutoka Alale hapa mpaka boda huko juu na Uyapong mpaka iende chini iteremke hapo kwa upande ile center ya market yenu, Loya, lazima tuhakikishe pia inasonga. Nimeambia engineers wa Kenya wafanye design hiyo ndio nitafutie pesa imalize.
Na tumekubaliana pia na viongozi wa Turkana, tunatafuta wafadhili wetu wa African Development Bank tutengeneze kutoka na Oyapong, kutoka Loya hapo iende mpaka Lodwar, ndio ile the old highway iweze ikakuwa alternative road ya kutumia kwenda Lodwar kutoka upande huu ya Alale na kutoka Kacheliba constituency. Hiyo ndio kazi lazima tutafanya. Barabara zile zingine, barabara ya kutoka Konyao kwenda Alakas, nimeambiwa kutoka upande ya Uganda ni lami. Imeshafika lami kweli? Wanapanga lami kuja hapo. Kumbe Lote anatumia nini? Anaongeza chumvi kidogo ati ndio niharakishe. Ananiambia upande ule mwingine ni lami, ongeza upande huu kuwe lami. Lakini nataka nihakikishe niwaambie barabara ya Alakas tumetafutia pesa kidogo ya maintenance, mtaona kwa advertisement kwa gazeti karibuni, ili tupanue na tuweke culverts vizuri, alafu baadaye tutafutie pesa ya kuweka lami ndio ifike hapo. Mimi najua huko na Oyapong, mimi I can confirm kwa upande wa Uganda iko na lami tayari, na ni kazi yetu sisi hii hapa kuhakikisha ifikie pale. Kwa hivyo watu yangu wa Pokot nawapenda. Ndugu yetu Ndindi Nyoro, tunataka huyu Ndindi Nyoro is my young brother, na mimi sina tashwishi kusema mbele yenu kwamba chama chetu cha UDA tuko na rais ambaye Mungu amebariki kuwa rais ya Kenya, ambaye hana pettiness kwa uongozi. Yeye amekuwa ni mmoja ya viongozi anatushika sisi vijana na kutufunza njia ya kuongoza watu wetu kwa kuleta watu pamoja. Mkiona Ndindi Nyoro hapa is a student of leadership of William Ruto. Mumeona Kimani Ichung'wah, mumeona Kipchumba Murkomen, mumeona Aaron Cheruiyot, mumeona nani, these young people yenye wako kwa hii dunia. Wakiwa sasa Lote ndio hiyo anaingia academy, ako saa hizi kwa introduction, na wengine wote of course wazee hiyo safari already kina Moroto ako kwa advisory board kwa sababu ya uzee yake. Hao viongozi wote, me I want to thank you Ndindi. Uongozi ni kujituma. Uongozi ni kujituma. Ukiitwa Ndindi na watu hapo wanajua Ndindi ni nani, inamaanisha umejituma, unapenda watu na unataka kufanya kazi watu pamoja. Mimi Ndindi, when I see you ukitembea na viongozi wengine kwa hapa, it reminds me the first time niliingia Senate. Sisi tulishikana na Kithure Kindiki na Kimani Ichung'wah na wengine mpaka tukaitwa Sky Team. Just kwa kutembea Kenya. Watu wanauliza hii watu wanataka nini? Wanasumbua watu wanataka nini? Lakini watu wakitaka, ukitaka kujua watu wanataka nini, hao Wakenya wote wanataka Kenya yenye imekaa pamoja, kutoka Murang'a, kutoka Mount Kenya mpaka hapo West Pokot, mpaka Nyanza, mpaka Mombasa. That is the way we should be able to lead. And I want to thank all the MPs for the way you are doing. Mkiwaachia Rais William Ruto na naibu wa rais Rigathi Gachagua, ati hao ndio watakuwa tu wanazunguka Kenya na kuunganisha Kenya, tutaanguka. We must all of us play our part to make sure that we unite our country ikuwe mahali moja. Amare kwa lile ndio yale. Adasiko kwa wele ni kura Ndindi nyeta lene nye. Mashaka. Na kama lile na Arab Park sina watu. Ina viongozi ofisi ni ngoile la kuta vitu mbele kama kwa. So we want to thank you and want to thank you for coming here as one of our guests. Ya mwisho, mimi nashukuru sana viongozi wengine, rafiki yangu Lonyangapuo, asante sana kwa kazi yenye unafanya. Wewe ulikuwa kidogo upande ule, lakini sasa wewe uko mstari wa mbele kwa upande huu. Na nilijua profesa alikuwa chairman yetu juzi. Alipewa na rais chairman ya North Rift Water Service Board. Ilikuwa for a short period, lakini nilikuwa na rais juzi akaniambia anapanga ndio amalizie profesa mambo yake aendelee vile ilikuwa imepangwa, asonge mbele. Nini ndio yale? Mazo wala profesa le nito ni ground ba cha iwe mbaya dini pamoja wakwe hapa. Na DG pia anajikakamua, anasema namna hiyo. Tukimaliza elections ya mwaka hii inakuja ya 2027 tunamalizia UDA. Lenya ndio yale. Nyongoro kwa kitu kila koma banyole siri kidogo. Mo la kile kwa markwenda? Nyama kidogo. Atomre kwa wena. Kuwala kwa pachor kitulo kuchi nyole chich.
Nyonjuro Nairobi, wakati wa kitu? Mwenye anawika kwa Nairobi. Wakati kwa atomere kwa wala kwa pechon kitu kuchi. Kenama ke mori kile kila koma kwanza. Especially acha chile Pokot, ngo chile Turkana, ngo Marakwet, ngo yi, ngo Tugen Jomito ni, ngo Samburu. Atau nam jago kuda kakoma, ngo ala chale ngade chale Turkana, o kale gri chale kele kucha pichole strong, chale kucha ngalal ko Nairobi, ke gala bitu na uwezo yo ngalal. Lenye ndo lenye. Kale la chome kwa watu kidogo sasa chomo ruwa kwa tama mito ni bichu ko che tuna habari mingi. Otherwise nawapenda sana, nashukuru sana kwa yote kwa sababu tumechelewa. I want to thank my friend, Governor wa Turkana, Deputy Governor, please peana salamu Turkana. As I said, I promise we'll work together to make things better kwa mambo ya amani kwa dunia hii. Sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi sasa, Governor, please kuja na utukubalie mimi na Ndindi tutoe, ndio wewe uendeleshe mchango umalize. Sorry, wait. 1 minute, please. Nilikuwa nimeweka, mnajua PS, Permanent Secretary wa kutoka West Pokot County wa Public Works. Huyu ndiye anasimamia ujenzi kwa Kenya mzima. PS Nyokuro Joel Arumonyang. Apigina makofi. Gavana alitaka kuita nikamwambia hapana, lazima mimi ni introduce Arumonyang mwenyewe. Apigina makofi Arumonyang. Wacha wasalimie 1 minute ndio tutoe.
Basi kerebo kina jijile cheblengin akpechon. Sala waziri kai nyanyan kwa monya njo le nyoni. Nyopa tai amachamwoe le kingulotei ngo komiti chebo kanisa. Ko ka office akesom le mi sab kaswanete. Kebaja office po MURKOMEN ngo Ndindi Nyoro ngo toechi. Kerebo kina toechi kan aswanete mbo konyit. Nyopodeny mi kong'oti chang chokikas Kacheliba constituency ndalalete nete chole PSD. Komacha kon takwes nyole jikwa nyobo tai kuro Kelo Arsama PS nyobo Asal chairman da njijilelo Chakapong ketokwesi kabisa kidio nyobo yete. Nyobo deny mi PS nyongno Turkana ki speaker kuro Kaituko Eyanai PS nyobo Maritime and Shipping. Ketokwesi kabisa kele tokwesi aka lale tokwesi Pokot akele kekasi pamoja kele kuna biikab Kongo. Nyobo somok mi PS nyo kile DC nyobo yete nyo kiborie ng'alcho chang bo koron ak sermon nyobo Pokot ak chamle kanyapa school. Nyo kikuro Joseph Motari. Ketokwesi Joseph Motari kabisa nyinde nyole PS nyobo social protection. Nyinde nyine borie ng'alechab robieni boy akele nema kalale robieni kolale anema konyau aking'ale tomunan aswanete asisanka ambolo kikonani boi korone asoye ne wo. Kwa hivyo nebo mwisho kale makwae ng'alecha kang'alal boito wicho kang'alal chimle kelipta serikali kea kasi pamoja kesupport na WilliamRuto ambayo serikali nelepo Kenya Kwanza ambayo awamu nete ngo awamu nena 2027 2032. Maana mimi nataka kuthibitisha Ndindi Nyoro kwamba Lote wewe ulipopambana budget akaniandikia hiyo mashule yote, akasema nijaribu unitafute wale wanachora ili iwezekane ijengwe. Mimi nasema asante kwa sababu imefika ofisi yangu na michoro ya hiyo shule Kapchok na zile ingine, na tunasema asante. Kwa hivyo kekaribisha na toeto kabisa keteka korenyo akengile arapo kwa konga nyobo maendeleo. Akinaye kokonech rais vijana njole 50 choke tesi mbwe takapa NYS Kito chobo Pokot North 10, kikoni chobo Sigor 10, Kapenguria 10, Pokot South 10, kile Tiaty 10, Chilile 50. Kwa hiyo kwa heshima nyini mi borio waziri kanyochi chile Murkomen mbo ngunete kusupport ng'alekab amani. Kwa hiyo serenyo ngeberok choret kabisa.
Pigeni makofi PS wetu, pigia makofi ya Rumwenyan. So tumekubaliana na governor, si tunatoa yetu, alafu yeye ataendelea na mchango. Kanisa, pongezi, nimepewa hesabu ya kanisa. Kanisa yetu wamechanga washiriki na kanisa mzima, pigia makofi moja, tatu, nne. Kanisa wametoa 1.5 million shillings. Well done. Milioni 1.5 kutoka kanisa. Alafu huyu.
Alright. Na akikuja kabla tutoe, mimi nilikuwa nimeongea hapo baadaye, najua kuna wenye wamekuja, hatutarudia, lakini kabla nitoe, nimeona hii kanisa yetu ya parish iko na kwaya, lakini naona inahitaji uniform. So kabla tutoe, tutatoa shilingi 100,000 ya uniform ya kwaya ya hii parish.
Asante sana. Wapi kwaya? Wapi mkubwa ya kwaya? Kimbia. Wapi yule mtu ya kwaya? Very good, very good, very good. Mkivaa nguo mnasema Ndindi, Ndindi, Ndindi namna hiyo. Well done. Thank you very much. Haya, Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Ya, Ndindi Nyoro ametoa pesa fungu mzima, piga makofi moja, 100,000, 200, 400, 700, 800, ametoa 1 million shillings. Mimi pia sasa hatujatoa pesa. Ah, ngoja, hold on. Kuna mwingine tu kwa pili. Haya, mimi nilikuwa nakuja nikaitwa kikazi, nikaambiwa niende nione rais kwa kikazi, na nikakutana na rais, alikuwa na naibu wa rais. So nikaambia naenda Pokot, wakasema watanisindikisha. So mi yangu nimetoa milioni 1 ya na rais amenisindikisha na nusu milioni, na naibu wa rais amenisindikisha Rigathi Gachagua na nusu milioni. Hiyo ni 2 million shillings. Kamket. Kamket asindikizwi pesa mingi. Hii ya kusindikiza ni kutoa. Mheshimiwa Kamket, na mliona alikuja na ndugu yetu Ndindi Nyoro. Kamket anajua yani alikuja juzi alitoka opposition. Sasa hivi anatembea na magenerals yetu. Ametoa 100,000 shillings.